108 ikichukuliwa ndani ya darasa, kuna maana ya kwamba wale watoto wangekaakaaje? Kwa sababu hizo viti 108 ni nyingi, ambayo ni kama darasa nzima au zaidi ya darasa nzima. Sasa hatujajua kama kulikuwa na darasa ambalo alikuwa halisomeshi watoto kwa sababu hawana viti. Kwa hiyo tunaomba tu serikali yetu tusaidie kuchunguza hilo zaidi, kwa sababu wanavyodai ni viti, watoto wanachozungumzia wanasema ni chuma chakafu.
Hapa ni katika shule ya sekondari Sinoni ndani ya jiji la Arusha. Desemba 9 iligundulika ya kwamba upo upotevu wa viti takribani 108.
Ndipo wakaniambia watoto wanaiba hapa, kuna watoto wa form 1 kidato cha kwanza, majina tunawafahamu. Ndipo nikaandika majina wale, nikaandika maelezo wale watoto. Asubuhi, kwa sababu imefika jioni, asubuhi nikamkabidhi mwalimu kwamba waizi ambao wanaiba ndani ya shule sio kutoka nje, wako ndani ya hapa hapa ndani ya shule, kwa sababu majina niliyepewa ni hawa hapa watoto wa kidato cha kwanza.
Ni hali ya kustua inayoumiza sana. Inaumiza kwa sababu sio kitu cha kawaida, hakijawahi kututokea. Tunapata tabu kidogo ya malezi ya watoto hawa, kwamba kama anaweza akachukua kitu chenye thamani kubwa akaenda kuuza kwa shilingi 500, na tena kuna mwanajamii anayepokea kiti na kutoa shilingi 500, anayejua kabisa thamani ya kile kiti sio 500. Hii inatupa tabu kidogo.
Hata hivyo, kwa mujibu wa maelezo ya mkuu wa shule ya sekondari Sinoni, uhalifu huu umeonekana kushirikisha makundi ya baadhi ya watu wanaojihusisha na biashara ya vyuma chakavu ndani ya jiji la Arusha.
Maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni kwamba wazazi walipe kila kilichopotea wakisaidiana na wale waliovipokea, lakini watoto wasipotoa ushirikiano wafukuzwe kabisa shule.
Nafikiri itawasaidia kuwafukuza shule.
Itakuwa ni mfano kwa wengine wengi ambao walitamani kufanya biashara hiyo kwa kipato kidogo ambacho kinahujumu nguvu kubwa ya serikali.
Kutoka hapa katika shule ya sekondari Sinoni ndani ya jiji la Arusha, ni mimi Doto Kadoshi, EATV saa 1.